Yes, basi tunaanzia hapa, ni matatizo kidogo umeme, twende sambamba zaidi. Sasa
把安娜的脑袋崩掉。
So Jamino akiwa sambamba na crew yake nzima ametia timu. Wakati mzee mzima bwana Chenze Tae naye anasonga mbele Bablai. Sasa wanatoka katika eneo hili, wanajitoa katika eneo hili mzee. Wameshakwisha kumteka ukiongozi, sasa anataka kutembea na gap. Kumbuka jamaa mzee mzima bwana Chenzu tayari ameshakwisha kutubu upande wa pili kwa ajili ya kuweza kuattack. Twende sambamba mzee. Juu kabisa yupo. Kuna sniper mmoja alikuwa ameandaliwa hapa mzee. Aleta pua. Chenzu akalianzisha Bablai. Sniper kala nzito. Wale masharp sniper wote wakauawa. Shambulia! Ehe. Wakaanza kutolewa berenge mzee. Kumbe nyuma kicheche huyu hapa. Sasa anaondoa mmoja baada mwingine. Ukiongozi alileta laana zote hizi kakutana nacho. Ujamaa bahatishagi mzee, ni mwepesi kinyama yani. Mambo yake si haba. Sasa mwandishi wa habari Wenglong anaogopa kinyama kwa sababu vita hajazoeaga. Anatetemeka kinyama, lakini sasa atafanya nini? Lazima aweze kunusuru maisha yake kwa kukimbia.
他们这是要去哪里？
Wakati sasa katika upande wa pili kwa kiongozi mzee mzima wa General Tagoni alikuwa akizidi kutafuta ramani, anapitia ramani, anaangalia njia za kuweza kumuondosha mtu yoyote katika msitu huu.
他们要过境。
Akawa ameshakwisha kuelewa. Sasa anavuta ngora kwa ajili ya kuweza kupiga simu.
你一份电报发给田中将军，让他下达命令，
Sasa anaamua kuweza kutoa maelekezo katika kambi nyingine ya mpakani kabisa kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kutoka katika pori hili.
扫边境。
Wabaki huku huku. Anajua ni muda wake na msaa ngapi ataweza kuwakamata wote.
我看你。
Anasema hakuna hata mmoja amewahi kuingia katika msitu wangu katika siku zangu zote za kufanya kazi na akafanikiwa kuweza kutoka. Hakuna yeyote atakayeweza kutoka. Huku wazee wazima wazidi kusonga mbele. Pigana ishara mzee mzima, cheki vikosi vinavyotokea mzee. Hao ni wana freedom fighters, wana revolution hao mzee.
我们我在鬼子就会在你们后面，他们去谁也跑不了啊。
Jomino anawajua hao. Mzee mzima bwana Jamal. Basi anakutana hapa na anazidi kupeana maelekezo zaidi.
我们去，
Wapo fiti, wamejitenga na wanaamua kuweza kufanya mapinduzi kwa ajili ya kuweza kumuondosha Mjapani katika kambi yao na kuweza kuondosha ili waendelee kuweza kukuza uchumi wao pamoja na mali zao pia waweze kuziendesha pamoja.
别有鬼子咬。我留下几个人，剩下的你都带走，想办法一定要拖住鬼子。
把他们的武器集中起来，给他们。兄弟，记住，千万别用枪。
Basi jamaa alifika katika kijiji chake ambacho ndicho alikuwa akiweza kukiongoza na baadhi ya watu ambao alikuwa akiweza kuwaongoza. Kwa hiyo Chenze Tae pamoja na wenzake wao watatafuta njia nyingine kwa ajili ya kuweza kuelekea huko, kwa sababu bado hawajafika. Wao kumbuka ni wawakilishi kutoka kule ndani ya Changai kule walipokuwa viongozi wakubwa.
先到江边去。不对，鸣枪通知我们。好，
兄弟们，跟我走。
我们要去江边。
Wenlong alimfuata Chenzo akamuuliza, vipi, safari bado inaendelea?
苏联。
Akamwambia ndio, tunahitajika kuweza kutoka hapa porini na kuweza kuelekea kule Changai kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa taarifa kwamba tayari tumeshakwisha kuisambaratisha Jade Army. Sasa binti, kumbuka ni mwandishi wa habari, anataka kuendelea kupeleleza zaidi. Anataka kupata taarifa zipi hasa, na tayari ameshakwisha kujua kabisa kwamba Jade Army tayari imeshakwisha kusambaratishwa. Nini ambacho kinakwenda kujiri? Vipi kuhusiana na General Tagoni? Atakwenda kufanya nini kwa ajili ya kuweza kuwapata wahalifu wake au mateka wake? Lakini pia vipi kuhusiana na Soja Mino? Yuko wapi kwa sasa? Bado hajaweza kufahamika zaidi. Ni sehemu ya 10, niseme sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 11, tutakwenda kujua mengi zaidi na tutakwenda kutambua mengi zaidi ambayo yamo na yaliyomo ndani ya picha hii safi wa Reta Mastermind. Wako Make DJ, nite the king of the best melody unstoppable kama kawaida, nikizidi kuwakilisha vema Tanzania Voice kama kawaida, tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vema. Twende sambamba zaidi katika sehemu ya 11 tukajue ni yapi yanakwenda kujiri. Bye bye.
各奔天涯，孤单纵横。